Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inshallah tunaianza Suratu Yusuf, lakini tutaianza kwa utangulizi, kwa sababu kuna maswali ambayo ni lazima tuyaulize halafu tuyajibu. Kwa hivyo siku ya leo nzima itakuwa ni kazi hiyo, na inshallah halitokuwa darasa refu. Utangulizi wenyewe unakuja kwenye masuala haya. Kwanza, hii sura, Suratu Yusuf, inaitwaje? Swali la pili, idadi ya aya za sura hii ni ngapi? Swali la tatu, hii sura ni ya ngapi kuteremshwa katika sura za Qur'an? Swali la nne, Yusuf alayhi salatu wassalam katajwa mara ngapi katika Qur'an? Swali la tano, sura hii imeteremka lini na wapi? Swali la sita, ni kwa nini Suratu Yusuf au kisa cha Nabii Yusuf alayhi salatu wassalam kikateremka kamili, kinyume cha ilivyozoeleka kwamba visa vya mitume kwa kawaida vinateremka mafungu mafungu kulingana na sura, lakini kisa cha Yusuf alayhi salatu wassalam kimeteremka chote kwa pamoja. Tukianza na swali la kwanza ni kwamba Suratu Yusuf inaitwa Suratu Yusuf kwa waandishi wote wa Qur'an, hakuna aliyeipa jina jingine, ni Suratu Yusuf, kwa sababu sura nyingine huwa zinatofautiana majina, kama Suratul Isra inaitwa Suratu Bani Israila pia na inaitwa Suratul Isra, lakini Suratu Yusuf maulama wote wamekubaliana kwamba hii ni Suratu Yusuf. Sababu ya kuitwa hivyo ni kisa cha Yusuf alayhi salatu wassalam kilichotajwa katika sura hii. Swali la pili, idadi ya aya kwa watu wenye kuhesabu inaitwa elimu hiyo Abdul Ay. Abdul Ay yani idadi ya aya. Wamekubaliana kadhalika kwamba aya zake ni 111. Mashekhe, sura nyingine maulamaa huwa wanatofautiana idadi ya aya zake. Qur'ani inakuwa ni ile ile, lakini wanachoangalia wapi Mtume sallallahu alaihi wasallam kasimama, wapi hakusimama. Kwa hivyo wengine wakamsikia Mtume kasimama sehemu wakapahesabu ni aya, pengine hawakumsikia hawakupahesabu. Kwa mfano Suratul Baqara, baadhi wanasema ni aya 285, wengine wanasema ina aya 286, wengine wanasema ina aya 287. Ama Suratu Yusuf wamekubaliana kwamba idadi ya aya zake ni 111, wote wamekubaliana hivyo. Yusuf alayhi salatu wassalam katajwa katika Qur'ani mara 26, katajwa katika Suratu Yusuf mara 24, katajwa katika Suratul An'am mara moja.
Pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipowataja mitume wengi, kwa sababu katika sura aliyotaja mitume wengi basi ni Suratul An'am. Mwenyezi Mungu anasema wa Nuhan hadaina min qabl wa min dhurriyyatihi Dauda wa Sulaimana wa Ayyuba wa Yusuf wa Musa wa Harun wa kadhalika najzi almuhsinin. Kadhalika ametajwa mara moja katika Suratu Ghafir, walaqad jaakum Yusufu min qablu bilbayinat fama ziltum fi shakkin mimma jaakum bih hatta idha halaka qultum lan yab'atha Allahu min ba'dihi rasula kadhalika yudhillu Allahu man huwa musrifun kadhab. Kwa hivyo jumla ni mara 26. Ndugu zangu, Suratu Yusuf ni sura ya 53 kuteremka katika sura za Qur'ani 114. Hii sura ni ya 53. Imeteremka baada ya Suratu Hud na kabla ya Suratul Hijr, sio katika utaratibu tulionao, kwa sababu baada ya Suratu Yusuf inakuja Suratu Ibrahim, lakini baada ya Suratu Yusuf kwa mpango wa kuteremka imeteremka Suratul Hijr, ndiyo ya 54. Lini na wapi imeteremka? Na hapo tutapata sababu kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaiteremsha Suratu Yusuf. Ndugu zangu, Suratu Yusuf imeteremka mwaka wa 10 kutoka Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopewa utume. Mwaka wa 10, sio wa Hijiria, tokea kupewa utume. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba sura imeteremka Makka kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhama kutoka Makka kwenda Madina, ambapo Mtume alihama mwaka wa 13 tokea kupewa utume. Mwaka huu Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam aliuita amal huzn, ni mwaka wa huzuni. Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam aliuita mwaka huu mwaka wa huzuni? Kwa sababu katika mwaka huu alikufa Abu Talib, baba yake mdogo, baba yake mkubwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye ni baba yake Ali ibn Abi Talib. Mwaka huu huu akafa Khadija bintu Khuwailid, ambaye ni mke wa kwanza wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tofauti baina ya vifo vyao, baadhi ya maulama wanasema ni miezi miwili. Alikufa Abu Talib ibn Abdul Muttalib mwezi wa Rajab, Bi Khadija akafa mwezi wa Ramadhani. Wengine wanasema bali tofauti ya vifo vyao ni siku 3 tu. Kwa hivyo mapigo mawili makubwa yakawa yameangukia katika moyo mmoja wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa nini Mtume sallallahu alayhi wasallam ahuzunike kwa kifo cha Abu Talib ambaye ni baba yake mkubwa, lakini mpaka kufa kwake hakusilimu? Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam amhuzunikie? Naam, kamhuzunikia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu Abu Talib Ndiye aliyemlea Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kufa babu yake, Mtume akiwa na miaka 8, akakaa naye mpaka akamuozesha mke, mpaka kapewa utume, bado yuko kwenye malezi ya Abu Talib, bali hata wakati ni Muislamu tayari, Mtume ni Muislamu, kashashushiwa utume, akawa yuko kwenye ulinzi wa Abu Talib. Yaani Abu Talib alikuwa ni safu ya mbele katika ulinzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakati tayari kashapewa utume. Kumbukeni wakati makafiri walipogomea Waislamu kwamba wasiuziwe chochote, hakuna kuwezeshana, hakuna kusema nao, hakuna kukaa nao, hakuna hata kuwakaribia, wakafungiwa katika bonde ambalo ni maarufu inaitwa Shebu Abi Talib, bonde la Abu Talib. Abu Talib alitoka yeye, yani kabila la Bani Hashim na kabila la Bani Muttalib, wakaenda wakajifungia pale bondeni, wakawa wameshirikiana Waislamu na waliokuwa si Waislamu, wakashirikiana pale kumlinda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Abu Talib huyu alikuwa halali mpaka ahakikishe usalama wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa anamweka yeye katika godoro lake, anamwambia njoo ulale hapa, analinda yeye, na pia akileta wanawe waje wamlinde Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nini walichokuwa wanakitaka Makureshi? Wanasema haya yote hatuyafanyi mpaka wamsalimishe kwetu ili tumuue. Hapo ndio tutaondosha mgomo, bila hivyo hakuna sulhu ya aina yoyote. Abu Talib akakataa, na ndiyo Abu Talib akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, watu wako wamekuchoka, kwa hivyo hili jambo liache. Wanakwambia kama unataka uwe tajiri, basi watakukusanyia mali, utakuwa mmoja wa matajiri wa Maka. Na kama unataka ufalme, basi sema, watakupa, wako tayari kukupa ufalme. Na kama wewe ni mgonjwa, wako tayari kukutibu, wao wenyewe watakutibu, wewe sema wataka nini, lakini hili jambo liache, wamechoka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, wallahi ami yangu, lau kama wangaliweka jua mkono wangu wa kulia na mwezi mkono wangu wa kushoto ili niliache jambo hili, wallahi nisingeliacha hata siku moja, mpaka Mwenyezi Mungu atakapolidhihirisha au nitakapokufa mie nikiwa katika njia ya kulikamilisha jambo hili. Abu Talib aliposikia maneno mazito kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndipo alipomwambia, wallahi lan yasilu ilaika bijam'ihim hatta uwassada fi turabi dafina fasda biamrika ma alayka ghadadatun wa absir wa qarra bidhalika minka uyuna wada'awtani wa araftu annaka nasihi walaqad sadaqta wa kunta thamma amina walaqad alimtu bi anna dina Muhammadin huwa khairu min khairi adyani albariyati dina walaula almalamatu au hidhari masabbatan lawajadtani samhan bidhalika mubina.
Akamwambia, wallahi lan yasilu ilaika bijamai, wallahi hawatokufika wewe Muhammad, hata wangekusanyika watu wote wa Maka, uko kwenye ulinzi wangu. Hata uwasada fi turabi dafina, mpaka nitakapowekewa mto katika udongo hali ya kuzikwa, yani mpaka mimi nitakapofika, nitakapokufa ndio wataweza kukufika. Fasdah biamrik, tangaza jambo lako. Ma alaika ghadhabatun, hakuna adha yoyote itakayokufika. Wa abshir, na bashiria kheri. Wa qarra bidhalika minka uyuna, nafuta machozi kwa kufanya jambo lako hili. Jifute machozi kwamba umepata usalama wa jambo hilo. Wadautani, na umeniita wewe kwamba nijiunge katika dini yako. Wa araftu annaka nasihi, na nikajua kwamba wewe unanipa nasaha. Walaqad sadaqt, kwa sababu wallahi wewe ni mkweli. Wa kunta thamma amina, na ulikuwa kabla hapo ni muaminifu. Walaqad alimtu bi anna dina Muhammad, na mimi wallahi ninajua kuwa hakika dini ya Muhammad min khairi adyani albariyati dina, ni dini bora kabisa, ni dini bora kabisa katika dini za wanadamu. Walaula almalama, na kama mie ngalikuwa siogopi lawama, au hidhari masabatan, au kuogopa mimi matusi, naogopa lawama kuja kuambiwa nimekuwa bata ninafuata watoto, au hidhari masabatan, au kuogopa mimi matusi, la wajadtani samhan bidhalika mubina, wallahi ungalinikuta mwepesi mbele katika hili jambo, kwa sababu nakujua wewe ni mkweli, lakini naogopa watu kunitukana na kuniita bata. Anasema anajua kwamba hii dini ni ya kweli. Majuzi nilikuwa namsikiliza profesa mmoja wa Kiyahudi anaitwa Moshe Sharon. Huyu ni profesa wa tarehe ya Kiislamu, kausoma Uislamu na amebobea katika Uislamu, si Muislamu, anatusomesha sisi Uislamu. Anasema nimezisoma dini zote vizuri sana na ninazijua. Anasema dini yangu mimi ya Kiyahudi ni dini ambayo ukweli wake ni mdogo kupita kiasi. Kwanza si dini ya watu wote, ni dini ya kikundi tu cha Mayahudi peke yao. Kwa hivyo si dini ya kuchukua. Lakini nimeusoma Ukristo. Anasema Ukristo si dini kwa sababu kitabu chao wanabadilisha kulingana na matakwa yao. Lakini nimeisoma Qur'ani. Kwa kweli Qur'ani hakuna kitabu kinachofanana na hichi. Ni dini ya kweli, na anayetaka dini basi achukue dini hii. Lakini yeye hapana, siye. Anawaambia wengine waichukue dini ya Kiislamu. Kwa hivyo Abu Talib na yeye alikuwa anajua, lakini alikuwa anaogopa matusi na lawama kutoka kwa watu. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokufa bwana huyu alihuzunika, kwa sababu uwanja wa mapambano ulikuwa tayari umekuwa wazi mbele yake. Hakuna mtu mbele yake ambaye atawazuia makafiri kumfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na alipokufa ni kweli adha zilikuwa ni nyingi kupita kiasi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ama Bi Khadija alikuwa ni mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni kawaida mtu akifiwa na mkewe anayempenda ahuzunike, na huyu hakuwa mke tu, bali Ndiye aliyekuwa mtu wake wa nasaha, bali alikuwa ndiye aliyekuwa anatibu majeraha yake baada ya kupata fujo kutoka kwa watu, bali alikuwa ni yeye ndiye mwanamke wa kwanza, bali na thubutu kusema ndiye mtu wa kwanza kumwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kabla ya Abu Bakr, kabla ya Ali, kabla ya Zaid bin Haritha, alikuwa ni Khadija. Mwenyezi Mungu amrehemu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimlilia Bi Khadija mpaka akamjia Jibril akamwambia, assalamu yukriuka salam, Mwenyezi Mungu anakusomea salamu. Wa yaqulu laka la tabki ala Khadija, usimlilie Khadija, fa innaha fi qasrin min dhahab, kwa sababu yeye yuko katika qasr, palace ya dhahabu, la nasaba fihi wala taab, hakuna mashaka, hakuna taab, hakuna tatizo lolote, kwa sababu tatizo ni hapa duniani unaokutana na watenda madhambi. Alisema Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya Khadija, kwa nini anamlilia? Anasema amanat bi hina kafara bi nnas, aliniamini wakati watu waliponikufuru mimi. Wasaddaqatni hina kadhabani nnas, na akanisadiki wakati watu wengine wakaniambia mie kwamba wewe ni muongo. Washarakatni fi maliha hina haramani nnas, na akanishirikisha katika mali yake wakati watu wengine wakininyima mali zao. Warazakani llahu waladaha hina haramani walada ghairiha, na Mwenyezi Mungu kaniruzuku watoto kwake yeye wakati Mwenyezi Mungu kaninyima watoto kwa wake wengine. Kwa wake wengine, tuelewane, kuna wake na masuria. Suria alipata mtoto mmoja ambaye ni Ibrahim kwa Maria Qibtiya. Hakuwa mke wa Mtume, alikuwa ni Suria. Suria ni mjakazi, mtu anaruhusiwa mjakazi wake. Tuelewane tena, sio hawa wafanyakazi wetu wa majumbani ukasema kwamba ishapata suria. Sio masuria jamani, hao ni watu huru, hatuwezi kuwauza wala hatuwezi kuwanunua. Tahadharini sana. Naam. Kwa hivyo Suria alipewa zawadi kutoka Misri, Maria al-Qibtiya anatokana na kabila la Qibt kutoka Misri, alipewa zawadi. Kwa hivyo akamtumia, ndio akazaliwa Ibrahim. Kwa hivyo kwa haya yote Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na haki ya kuhuzunika. Kwa hivyo mwaka huu akauita amal huzn. Adha za makafiri zilipozidi, Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoka akaenda kutangaza dawa nje ya Maka, akaenda zake mji wa Taif. Ni kilomita kati ya 86 na 90 kutoka Maka. Kaenda kwa miguu na karudi kwa miguu, akiwa pamoja na mtumwa wake au aliyekuwa mtumwa wake Zaid bin Haritha, baba yake Usama bin Zaid. Hawakupita kijiji chochote isipokuwa waliwaita watu wamuabudu Mwenyezi Mungu peke yake. Lakini bahati mbaya hakuna hata mtu mmoja aliyewakubalia. Alipofika Taif, akafikia kwa ndugu watatu ambao walikuwa wanajuana, Abdu Yalil, Mas'ud na Habib. Hawa walikuwa ni watoto wa Amr ibn Umair al-Thaqafi. Alifikia kwao akawaita kuzungumza, akawaambia kwamba Mtume Muhammad akasema, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu, nimetumwa kwenu. Kwa hivyo tumuabuduni Mwenyezi Mungu mmoja peke yake. Mmoja akasema, wallahi, ikiwa haya unayoyasema ni ya kweli, basi mie nitakwenda kuichana nguo ya Alkaaba. Unajua hatari ya kwenda kuichana nguo ya Alkaaba? Makureshi watakuacha, lakini nitafanya ushujaa, nitakwenda kuichana mie ile nguo kama wewe ni mtume wa kweli. Mwingine akasema hivi, huyo Mungu wako hakupata mtu mwingine yote wa kumpa utume zaidi yako wewe? Mwingine akamwambia, wallahi mie sitosema na wewe milele, kwa sababu ikiwa ni mkweli, ni mtume wa Mwenyezi Mungu kweli, itakuwa ni hatari sana mie kurudisha maneno, kujibizana na mtume wa Mwenyezi Mungu. Lakini kama ni muongo, ndiyo kabisa sitakiwi, unamsingizia Mwenyezi Mungu uongo, halafu nasema na wewe. Kwa hivyo hapana. Wote wakamkatalia. Akawaambia, basi kama ni hivyo, naomba hii jambo langu mulifiche, msiwaambie watu wengine, msishawishi watu wengine wakaja wakanifanyia fujo. Wakamwambia sawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akapita kila nyumba, kila palipo na kiongozi, akawaita kumwabudu Mwenyezi Mungu. Lakini mwaijua jawabu aliyopata. Jawabu ni vizomeo na mawe ambayo yalisababisha miguu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yote kuroa damu. Ndiyo malipo yake. Hata mtu mmoja hakumkubalia. Badala yake wakawashawishi wapumbavu wa mji ule na watoto, wakamwekea fujo mpaka wakajiweka safu mbili, upande huu na huu, wakamzomea Mtume, wanamwambia toka katika mji wetu, huku wanampiga mawe, wakamfukuza masafa ya kilomita 5. Kafika kule mtumwa wake baba yake Usama Zaid bin Haritha akawa anamkinga kwa mwili wake mpaka kichwa chote kikabakia nundu na madamu kwa alivyopigwa mawe. Kafika moja kwa moja mpaka shambani kwa Utba bin Rabia na Shaiba bin Rabia. Nadhani mnawakumbuka Utba bin Rabia na Shaiba bin Rabia. Hawa wawili pamoja na mtoto wao Alwalid bin Utba bin Rabia waliuliwa katika vita vya Badr, katika mubaraza, yani walikuwa ni makafiri, waliuliwa wote watatu. Na hawa Utba bin Rabia ni baba yake Hindu bin Utba bin Rabia, yule mwingine Shaiba bin Rabia ni baba yake mdogo, na yule mwingine Alwalid bin Utba bin Rabia ni mdogo wake. Yule mwanamke ambaye alilipiza kisasi kwa Mtume kwa kumuulia baba yake mdogo Hamza ibn Abdul Muttalib katika vita vya Uhud. Kwa hivyo hapo aliingia katika shamba la Shaiba bin Rabia na Utba bin Rabia. Alipoingia katika shamba lile akapumzika, ndio wakamuacha. Walipomuacha Mtume sallallahu alaihi wasallam akautuma ujumbe wa haraka sana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akamwambia: Allahumma, ewe Mwenyezi Mungu, inni ashku ilaika dhafa quwwati, nakushtakia wewe udhaifu wa nguvu zangu, nakushtakia wewe. Allahumma inni ashku ilaika dhafa quwwati, udhaifu wa nguvu zangu, wa hawani ala nnas, na unyonge wangu kwa watu. Allahumma anta rabbul mustad'afin wa anta rabbi, wewe ni Mola wa wanyonge na ni Mola wangu. Ila man takilni, unaniachia nani wewe Mwenyezi Mungu?
Ila ba'idin yatajahamuni, unaniachia mtu wa mbali anipatishe dhiki. Au ila aduwin mallaktahu amri, au umeniachia adui ambaye umemmilikisha mambo yangu anifanye atakavyo yeye. Fa in lam yakun bika alayya ghadabun fala ubali, fa in lam yakun bika alayya ghadabun fala ubali. Lakini ikiwa yote haya yananikuta, lakini si kwa sababu una ghadhabu na mie, basi sijali, wacha tu yanikute. Tatizo lipo pale ambapo una ghadhabu na mie. Naam, hata ukutwe na kitu gani, lakini ikiwa Mwenyezi Mungu karidhia, basi hakuna tatizo. Tatizo ni Mwenyezi Mungu kukughadhibikia, hata kama una furaha kiasi gani. Kama alivyosema yule mshairi ambaye anasema ni Rabi'atul Adawiya, lakini sahihi hizi beti ni za Abu Firas Al-Hamadani. Abu Firas Al-Hamadani huyu alichukuliwa mateka wakati wa Saifu Daula, alichukuliwa mateka, lakini Saifu Daula hakuchukua hatua za haraka za kwenda kumkomboa wakati alikuwa ni mtu wake. Lakini wengi sasa tunazitumia kwamba ni tunazungumza na Mwenyezi Mungu na zinafaa, ni beti nzuri. Kasemaje? Anasema falaitaka tahlu wal hayatu mariratun walaitaka tardha wal anamu ghidhabu falaita alladhi baini wa bainaka amirun wa baini wa baina alalamina kharabu idha sahha minka alwuddu fala ubali, idha sahha minka alwuddu fala ubali fakullu alladhi fawqa at-turabi turabu. Anasema falaitaka tahlu wal hayatu mariratun, lau kama wewe, yani tuseme ni Mwenyezi Mungu sisi, wewe Mwenyezi Mungu unakuwa ni mtamu, lakini maisha yakawa ni machungu. Walaitaka tardha wal anamu ghidhabu, na lau kama wewe umeghadhibika na watu wote wakawa lau kama wewe umeridhia, umeniridhia mimi, watu wote wakawa wamenichukia, wamenighadhibikia. Falaita alladhi baini wa bainaka amirun, na lau kama yale yaliyokuwa baina yangu mimi na baina yako wewe ni mazuri yenye kukua. Wa baini wa baina alalamina kharabu, na yaliyoko baina yangu mimi na viumbe wote ni yenye kuharibika, yamevunjika vunjika. Idha sahha minka alwuddu falkullu hayyin, lakini mapenzi yatakapokuwa yamesihi kutoka kwako, unanipenda wewe, watu wamenighadhibikia, mambo yetu mimi na wao sio mazuri, lakini wewe umeniridhia, falkullu hayyinun, basi mambo yote kwangu mimi ni mepesi. Wa kullu alladhi fawqa turabi turabu, na kila kile ambacho kiko juu ya udongo basi nacho ni udongo. Mwisho sote tutaishia udongo. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya dua hii pale pale akateremka Jibril akiwa pamoja na malakul jibal, mfalme wa malaika wa majabali, akamwambia Muhammad, Mwenyezi Mungu anakusomea salamu na amenituma mimi pamoja na malaika wa majabali, anakwambia wewe umuamrishe unachotaka. Akaja malaika wa majabali akamwambia, salamu alaika ya Muhammad. Naam, niamrishe. In shi'ta athbaktu alaihim al-akhshabain wa in shi'ta ahlaktuhum ihlakan. Anamwambia ukitaka, al-akhshabain yani jabalain adhimain, ukitaka basi nitawabana kwenye majabali mawili makubwa, hakitotoka kitu.
Na ukitaka nitawaangamiza katika njia yoyote ile ambayo unataka. We niamrishe tu, sema tu, niwafanyeje hawa? Kwa akili zetu za kibinadamu haraka haraka ilikuwa afanyeje? Ishara tu, maliza tu. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambiaje? Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun, ewe Mola wangu waongoze watu wangu kwa sababu hawajui wanachokifanya, waongoze. Jibril anamwambia Muhammad, vipi vipi? Akamwambia arju an yukhrija Allahu min aslabihim man ya'budu Allaha wala yushrika bihi, nategemea kwamba Mwenyezi Mungu atatoa katika nyuti zao za migongo wale ambao wanamwabudu Mwenyezi Mungu na wala hawamshirikishi na chochote. Huyo ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema Mwenyezi Mungu, laqad ja'akum rasulun min anfusikum, hakika kakujieni mtume anayetokana na nafsi zenu. Azizun alaihi ma anittum, linamuumiza na kumhuzunisha lile linalowapa mashaka nyinyi. Harisun alaikum, yani ni mwenye kupupia sana kwamba nyinyi muongoke. Bilmu'minina raufur rahim, kwa waumini ni mwingi mpole, mwingi mwenye huruma. Huyo ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuwaombea kwamba waangamie, hakuwaombea kuangamia hata kidogo. Hata walipomwambia watu wa Maka, in kana hadha huwa alhaqa min indik faamtir alaina hijaratan min as-samaa au itina bi'adhabin alim, walimwambia kwamba kama kweli hichi alichokuteremshia Mwenyezi Mungu ni kweli, basi tuteremshie mvua ya mbingu kutoka mvua ya mawe kutoka mawinguni, au tuletee adhabu yoyote ile nyingine. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambia, wama kana Allahu liyuadhibahum wa anta fihim, haikuwezekana wala haiwezekani Mwenyezi Mungu awaadhibu na wewe uko pamoja nao. Kwa hivyo hakuwaombea. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam kakaa pale, Utba bin Rabia na Shaiba bin Rabia wakamuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na hali aliyokuwa nayo, madamu yamemwenea kila pahala, huzuni aliyokuwa nayo. Wakamtuma mtumwa wao ambaye alikuwa anaitwa Addas, wakamwambia chukua kocha la zabibu mpelekee Muhammad. Walikuwa ni wakulima wa zabibu. Akampelekea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alipolichukua anataka kuanza kula, akasema bismillah. Addas akashangaa, akamwambia maneno haya hawayasemi kabisa watu wa mji huu, wewe ni nani? Akaambia mimi ni Muhammad. Akamuuliza, na wewe ni nani? Akamwambia mimi ni Addas. Unatoka wapi? Natoka katika mji wa Ninawa ambao uko Iraq. Akamwambia ni mji wa ndugu yangu Yunus ibn Matta. Akamwambia mimi ni mtume kama alivyokuwa Yunus. Addas akambusu Mtume sallallahu alaihi wasallam kichwani, mikononi, miguuni, halafu ndiyo akarudi. Wakati anarudi, Shaiba bin Rabia na Utba bin Rabia wanasema la, Muhammad kashatuharibia mtumwa wetu tayari, kashamuharibu. Alipokuja wamwambia ndio nini ulichokifanya kile?
Akawaambia, wallahi hakuna kitu kitukufu hapa duniani kuliko yule bwana, kuliko yule bwana. Yule ni mtu mtukufu, na kama mtamfuata basi mmefaulu. Wakamwambia, we usipotee, we usipotee, wachana naye. Akawaambia, wallahi kanambia habari ambazo hawezi kuzijua isipokuwa mtume peke yake. Hawezi kuzijua habari alizonambia isipokuwa mtume peke yake. Yule ni lazima ni mtume kweli. Wakamwambia, bwana, achana naye, dini yako ni bora kuliko dini yake. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati yuko katika hali hiyo, ikateremka Suratu Yusuf kamili. Imeteremka Suratu Yusuf kamili kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili sababu yake ni kuja kumtuliza moyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kumwambia kwamba kama wewe Muhammad umepata dhiki kutoka kwa watu wa mbali hawa, au hata kutoka jamaa zako wa Maka, basi ndugu yako Yusuf alayhi salatu wassalam kataka kuuliwa, katupwa kisimani na kaka zake baba mmoja. Ndugu yako Yakubu ambaye ni baba yake Yusuf ameteswa na wanawe aliyowazaa mwenyewe. Sasa ikiwa wale wameteswa namna kama hiyo na watu waliokuwa ni karibu zaidi kuliko wewe, kwa nini usitulie ukamshukuru Mwenyezi Mungu ukaendelea na kazi yako? Kwa hivyo sababu kubwa ni kumpoza moyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ama sababu ya kuteremka sura hii kamili au kisa hichi kamili, na ni kisa pekee katika Qur'ani ambacho kimeletwa kwa urefu kwa pahala pamoja kuliko kisa chengine chochote, kuliko kisa chengine chochote. Vile visa vilivyokuwa vinaletwa sehemu ndogo ndogo, kila sura zinakuja kulingana na munasaba wa sura zile. Kwa mfano, katika Suratul Baqara kimeletwa kisa cha Musa alayhi salatu wassalam na Bakara kidogo. Kwa nini? Kwa sababu sura ilikuwa inawafundisha Mayahudi tauhid, kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kimeletwa kisa cha ng'ombe Bakara, kimeletwa kisa cha ng'ombe ili kuwafahamisha Mayahudi kwamba ng'ombe si Mungu, kwa sababu wao walitengeneza sanamu wa ng'ombe wakamwabudu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anataka kuambia katika sura hii kwamba ng'ombe si Mungu. Ingalikuwa ng'ombe ni Mungu, kwa sababu mmeamrishwa nyinyi mumchinje ng'ombe, asingali kubali kuchinjwa hata siku moja. Mungu alikuja kutaka kumchinja, akawazuia, akawaambia nyie mnataka kuchinja Mungu kama hajawaadhibu. Kwa hivyo ng'ombe alipokubali mpaka akachinjwa, ni dalili kwamba huyu ng'ombe sio nani? Sio Mungu. Tuelewana mashehe? Ng'ombe sio Mungu. Ndiyo sababu ikawa vile visa, kila kisa kimeletwa pahala kuleta mafunzo maalum. Namaliza sasa hivi. Ama sura hii Imeteremshwa kamili kwa sababu sura imeanza na ndoto. Idh qala Yusufu liabihi ya abati inni raaitu ahada ashara kawkaban wash-shamsa wal-qamara raaituhum li sajidin. Idh qala Yusufu liabihi, kumbuka pale aliposema Yusuf kumwambia baba yake, ya abati, ewe baba yangu, inni, hakika yangu mimi, raaitu ahada ashara kawkaba, nimeota au nimeona katika ndoto nyota 11, washamsa, na jua, walqamara, na mwezi, raaituhum li sajidin, nimeviona vyote hivyo vikinisujudia mimi. Hii ni ndoto. Sura imeanza na ndoto. Hapo katikati yakaja mambo mengi, lakini mwisho ikamalizia na nini? Tafsiri ya ndoto. Kwa hivyo mwisho wa sura akasemaje? Qala ya abati hadha ta'wilu ru'yaya min qabl qad ja'alaha rabbi haqqan. Qala, akasema ya abati, ewe baba yangu mpenzi, hadha ta'wilu ru'yaya min qabl, hii ndiyo tafsiri ya ndoto yangu niliyoiona kabla, qad ja'alaha rabbi haqqan, hakika ameifanya Mwenyezi Mungu kuwa ni ya kweli. Kawaida ya mtu anaposikia ndoto, nafsi yake huwa inapenda sana kujua ndoto iliishia vipi. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sura kaianza kwa ndoto, akaishia kwa ndoto. Ndugu zangu, insha Allah tumekwenda sana leo, lakini mtanisame, kesho tutapunguza kidogo biidhnillah. Kesho inshallah tutapunguza kidogo, tutaanza sura inshallah, lakini hatutorefusha kama leo. Kwa hivyo naomba msamaha tena. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa lisa'il mu'minin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.